Eldoret wanaweza kuwa na machungu yoyote. Lois Wangoi kwa kweli anasema nao kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Tuwasikize iwapo pia hao wanahitaji fidia ya aina gani. Lois.
Asante sana Lofty. Hapa katika kaunti ya Uasin Gishu mjini Eldoret nimetembea eneo moja ambalo linafahamika kama Huruma. Sasa kilichonifanya nije hapa, maana yake hii show ya leo tunataka kuangazia masuala ya fidia, na ni kwamba wenyeji wengi wa kaunti hii kila nikipita pita walikuwa wanasema Lois, huyu King Charles watatu atuonee huruma. Sasa tumefika Huruma kwenyewe, wacha tuseme na wakazi. Mzee, asante kuungana nasi katika NTV. Ningependa kujua haya masuala ya fidia ama compensation kwa wale ambao walipigania uhuru, wale ambao walikuwa katika kipindi hicho cha ukoloni ambapo Uingereza ilikuwa imetukalia sana hapa nchini. Unahisi kwamba hiyo fidia inastahili itolewe kwa haraka kutoka kwa King Charles kabla hajaondoka hapa nchini?
Fidia inastahili ilipwe haraka kama hajaondoka hapa nchini, manake watu wetu wameteseka.
Naam.
Watu waliteseka, mali zao ziliisha, hata wengi walishindwa kusomesha watoto.
Naam. Naam.
Na vile tunaona mtu aliingia kichaka akiwa binafsi na akashindwa hata kusomesha watoto yake, serikali haimsomeshei.
Naam. Aha.
Sasa tungeomba hii serikali ilipe mtu binafsi na kipande yake ule mwenye amebakia hai, lakini hizi pesa zisipia akaunti za watu, isipite akaunti ya serikali, zilipe mtu binafsi mwenyewe mwenye aliumia.
Na. Ala. Aha.
Na tena tunasema ya kwamba hata hii askari yao majeshi wameua wasichana wetu wengi sana, na hata leo hawajawalipa.
Aha. Aha.
Hiyo wasichana wanawachwa na watoto, na hiyo watoto wanaangamia.
Mzee. Aha, mzee, naona Mungu amekubariki na miaka kidogo. Pengine katika maisha yako uliwahi kutangamana ama kukutana na hawa watu ambao walikuwa wanapigania uhuru. Tupe kama pengine kuna mtu wa familia yako ama jirani, tupe taswira ama tupe life history yao, walikuwa wanaishi kivipi? Je, katika hali ya umaskini au kuteseka?
Hao watu nimewahi kukutana na hawa, na ni watu wameishi maisha ya shida sana, manake vitu zao za zile walienda vita ziliisha na mashamba yao ikachukuliwa, ingine ikauzwa.
Naam. Naam. Aha.
Sasa hii watu wamekufa vifo ya holera bila kitu hata ya kukula, na ndio tungeomba hii King Charles alipe hii watu kwa ajili hii watu hawa ndio waliwatesa, hakuna njia nyingine, hawa walipe.
Naam. Asante.
Na asante sana.
Asante mzee. Aha, tupate kijana mmoja. Aha, majina yako? Je, unahisi King Charles III wanafaa pamoja na serikali ya Uingereza kutoa fidia kwa Wakenya ambao walihangaika siku za kupigania uhuru?
Kwa majina naitwa Frederick Oduor, mkazi wa hapa Huruma.
Naam, Frederick. Aha.
Hii mambo ya kusema kufidia, najua ninashangaa sana, kwa sababu hauwezi ukafidia maisha ambayo ilipotea.
Aha. Naam.
Hauwezi ukafidia maisha.
Bila shaka.
Ile kitu wao wangefanya ni compensation kidogo, kusema tu poleni kwa yale madhara tuliyowafanyia kama nchi, lakini kusema unafidia maisha hapo, naona itakuwa vigumu sana.
Haistahiki.
Hawezi fidia maisha.
Aha.
Maisha ni gharama sana, huwezi fidia maisha ya mtu yoyote.
Asante. Aha. Asante. Aha. Nani atufungie? Ah, tusonge huko. Majina yako?
Kwa majina naitwa Emmanuel.
Emmanuel, tufungie. Uingereza wanastahiki kutoa fidia na waitoe vipi?
Fid safi safi, nimezoea mwenyewe.
Ndakushikia tu. Ndakushikia.
Haya, mi nashangaa sana ukiona Wakenya wanakimbilia mambo ya fidia.
Aha.
Hii ni maisha ambayo wakati ule tulikuwa tunapigania uhuru, lakini sasa tulishapata.
Aha. Aha.
Na hata wale Waingereza ambao walifanya hayo mambo hawakuondoka tu kwa mara moja na kukwenda kutuacha tambarare.
Aha. Hivi story iishe tu hivyo?
Sasa huyu amekuja kwenye mandhari ya kwake, amekuja kujibarizi hapa, tusije tukamwekelea mambo mengi yasiyofaa.
Aha. Tusimsumbue mfalme.
Bwana, tutaonekana nchi ambaye haina mwelekeo.
Umesema kuja kwa raha zake leo yuko Mombasa.
Amekuja kwenye raha zake.
Aha.
Sasa tuonyeshe tu ile heshima, kuonekana watu ambayo tulipata elimu na tumepiga hatua mbele.
Naam. Asante. Asante.
Lakini mambo ya fidia fidia hiyo tutaonekana watu bwege bwana.
Asante sana. Aha. Tujibebe juu kidogo.
Ndio.
Aha. Namtaka huyu ambaye amevaa macho nne mchana tena kunanyesha, njoo huku.
Mambo ya kingi achana. Mimi nataka uniulize kuhusu maisha yangu.
Aha. Kwanza tueleze.
Mambo ya kingi achana nayo.
Aha.
Mimi hata mambo ya kingi hata siwezi ongelea kwa sababu nikisema sasa mambo ya fidia hakuna mtu yote anaweza lipa mtu mwenzake.
Naam.
Na uhai haiwezi linganishwa na pesa.
Aha. Aha.
Mimi uenda ukiniuliza tu, niulize kuhusu maisha yangu ile kinyi inanikula katika nchi yetu ya Kenya.
Aha.
Lakini ukianza kuniuliza mambo ya wazungu hawa, hata kukuja kwake kwa nini wanafurahia?
na kuna wenye wafurahii.
Aha.
Sisi hatuwezi furahia kama sisi wananchi wa chini.
Wewe mwenyewe unafurahia ufurahii?
Sifurahii kwa sababu gani? Ile maisha ambayo niko siwezi furahia. Sitafurahia ati mgeni amekuja. Tusifurahishe mgeni ati sisi tuko sawa na maisha mzuri na sisi tunaumia.
Aha. Aha.
Tunaumia mama.
Asante.
Saizi niulize kuhusu maisha yangu vile mimi ninaishi.
Sasa tusonge. Aha.
Ama vile watu wangu wanakaa.
Mambo ya mfalme hayakuhusu.
Mambo ya mfalme hayanihusu hata kidogo, kwa sababu hata hiyo fidia ikikuja, aisee, hao wasahili wapewe hadi haki yao, hawatapewa.
Mbona?
Wenda hata kama watapewa, hawataridhika nacho. Kwa sababu ile kiwango itatolewa huko si ile kiwango itawafikia.
Kutakuwa na makosa hapa katikati.
Hapa hivi kuna watu pia wanajua kupanga.
Asante.
Nikisema hivyo si kwa ubaya.
Siko ubaya.
Mama, hata umeishi Kenya, si unaelewa Kenya ni wapi? Asante.
Asante. Asante mtazamaji wangu. Hayo ni maoni ya wenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu. Sisemi kitu na kupokeza mwenzangu Lofty pale studio zetu katika kaunti ya Nairobi.
Jameni, Uasin Gishu kumewaka moto kule, ni majirani wa mzee Koitalel Arap Samoei.